Leo kwa sababu jana mechi yetu ilichukua nini tuseme, ilichukua mioyo ya watu wengi. Nchi ya Tanzania ligi imechezwa mechi zingine, lakini watu akili yao kubwa ilikuwa kwenye mechi yetu dhidi ya Azam, na nipongeze Simba, lakini nipongeze Azam, klabu yao nimeona ina wachezaji wazuri ambao jana tumeona mpira uliokuwa bora, ila vilio kila siku, vilio waamuzi, tunasema tumechoka. Wazee wangu wamesema mengi sana, wamezungumza mengi sana wazee, lakini kila siku waamuzi, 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 waamuzi. Ni nani hao waamuzi? Yaani hao waamuzi ni nani? Mwamuzi unaweza kusikia kaenda kusoma labda Temeke au kasomea wapi, miezi yake mitano sita kamaliza, gharama yake ya kusoma mwamuzi mpaka anaenda kuwa mwamuzi wa ligi kuu, saa nyingine hata milioni 3. Leo vilabu vyetu hivi vinafanya usajili wa mabilioni ya pesa na miaka 10, ili mradi rekodi iandikwe kama wanavyosema tumefunga mara saba. Kayoko anakataa penalti zetu clear nne, lakini ukipiga hesabu mechi ile tunafungwa, inaonekana tumefungwa mara saba na watu wameenda kuweka mabango. Sasa kama wanapanga mtu awe bingwa kwa miaka 10, basi waseme si tutoke twende kwenye ligi nyingine. Leo El Hilal Omdurman wametoka ligi ya Sudani, hata kama kuna vita wanacheza Rwanda. El Hilal Omdurman ndio timu ambayo imefika kwenye hatua mzuri kwenye klabu bingwa kuliko timu zetu za Tanzania katika mwaka uongo, lakini hawachezi ligi ya kwao. Kama wanaona kuna bingwa wamemtengeneza kisiasa, sisi tuko tayari kwenda kucheza kwenye ligi hata ya Kongo, tutaenda kucheza ligi ya Zambia. Tutakapokuwa bingwa tutakutana klabu bingwa, tutakuja kukipiga klabu bingwa. Timu yetu, timu bingwa wa Zambia Simba Sports Club wanacheza na timu ya ligi ya Tanzania yenye matipu na vitu vya ovyo, klabu bingwa Afrika, hatua ya makundi, tutakuja kukipiga kwa sababu hivi vitu vinavyofanyika vya ovyo ni aibu hata kusema. Leo tumewasajili wachezaji wa gharama. Fikiria leo Libasse Gueye ametoka Senegal, ndio nchi ambayo imebeba kombe juzi, imemfunga Morocco, ina wachezaji wanacheza Ulaya. Leo Libasse Gueye anasema hii mimi penalti nilikuwa nimenyimwa, sisi tuonekana ndazimu wote, lakini yote kwa sababu ya mtu fulani tu atakumalizia nyumba yake bati, anamalizia anaamua kuua. Arajiga kuna mechi Bernard Morrison anacheza Simba, nadhani mechi kama sio ya Mashujaa JKT ya Ruvu Shooting. Bernard Morrison kafanywa foul kwenye box, yani karukiwa miguu miwili. Arajiga katika toa kadi ya njano kampa Morrison, hapo anachekacheka tu. Jana Arajiga, na nimesikia wachambuzi hawa wanaokaa kwenye TV ya Azam, kwa sababu timu tuliocheza nayo jana familia wanaogopa viroba vya unga VCN. Mpira wakati unaenda kupigwa, Saduni kainua mkono hivi, mpira ukumfuata hapa, mpira umeenda kugonga hapa, watu wametengenezea neno ionekana ile so penalty. Ile ni penalty kabisa, kwa sababu mpira umeenda katika mkono. Sasa waamuzi hao wanatupeleka wapi? Mimi hofu yangu ambayo ilikuwa imetanda, Mheshimiwa Rais na Chama cha Soka Tanzania TFF wanapambana sana kufanya mpira wetu wa Tanzania uzidi kukua, na niwapongeze matajiri walioweka hela katika mpira. Leo mpira umekuwa kwa sababu ya wachezaji wa kigeni, huo ndio ukweli. Leo Simba, Yanga, timu zingine zote zimekuja kuleta wachezaji wa kigeni. Leo wachezaji wale hawaji hivi hivi. Hii ligi tunaambiwa kuna wachezaji wanalipwa mpaka milioni 50 mwezi huo mmoja. Zamani mchezaji alikuwa anasajiliwa milioni 3 lakini anafurahi. Leo mshahara tu milioni 50 mchezaji ajala au hujamlipia sijui vibali, hujafanya chochote. Lakini sasa mbona mwamuzi huyu ambaye analipwa posho ya 300,000 anakuja kuwa mandhari ya mpira wetu? Leo rais wa nchi anapambana kutengeneza viwanja. Anatengeneza kiwanja nini Arusha, kinatengeneza kiwanja Dodoma, vinakarabatiwa. Leo Tanzania toka iundwe, heshima tumepata, tumeandaa mashindano la Kenya na Uganda ya CHAN. Tumepata heshima tena ya kuandaa mashindano makubwa ya AFCON Tanzania, Kenya, Uganda. Lakini yote kwa sababu rais anaweka changamoto. Rais kila mechi kwenye timu zetu za vilabu mpaka timu ya taifa, goli likifungwa kwenye hatua fulani anatoa milioni 5 mpaka milioni 10. Mwamuzi huyu katika mpira wa Tanzania anaenda kuchangia nini kama sio kushusha mpira?
Arajiga, watu walisema mechi yetu na Mashujaa kapendelea, wanasema kafungiwa kwa siri kwa sababu ana beji ya FIFA. Beji ya FIFA hiyo aloipata imembeba kwa sababu ya mechi za ndani. Kama angekuwa ndani achezeshe vizuri, na maana angetoka, lakini baada ya kupata beji anafanya vitu vya utumbo vya ovyo vya ovyo. Isifikie wakati wa Tanzania tukaenda sasa tukaanza kufuatana majumbani. Tunaomba bodi ya ligi na TFF na waamuzi hao, kaeni nao chini. Hawa waamuzi sio wanaenda kukosea kwenye mechi, hawakosei, wanafanya makusudi, kwa sababu kama posho yake 300,000 siku ya mechi kama ile ya jana kaingiziwa milioni 10 hivi, anashindwa kutua sasa. Wale waamuzi wanachukua hela. Mimi nikwambieni ukweli, mwamuzi kama anakasirika akasirika, lakini waamuzi wale wanachezesha kwa maelekezo, kwa sababu Libasa Gay anafanyiwa faulu, yule Arajiga yuko mbele anaona, lakini kanyamaza kimya, kila akikaa anajua akaunti yangu imeshaingia milioni 2, ishaingia milioni 10, hawezi akapuliza filimbi. Na ndio maana mwamuzi leo mchezaji wa timu ambao wana maagizo nayo, hata akimfuata mwamuzi akimpiga singi, mwamuzi kadi atoe. Lakini kwa timu ambayo mshahara haitoi wala posho haitoi, yani mwamuzi akifuatwa kidogo anatoa kadi nyekundu au ya njano. Sasa huu mpira tunaenda kupeleka wapi? Kama wameamua mtu fulani awe bingwa kwa miaka 10, watuambie ligi hapa ziko nyingi. Tena huko sijui Kongo nimetaja mbali, si tutaenda Kenya hapo kwa mashemeji, si mashemeji watatupokea, tutaenda tunakipiga la timu zenu hizi mnazozibeba beba Bongo, tutatandika wote hapa, kwa sababu kule utakuwa unacheza mpira ule mpira wa kihalali. Lakini tuseme tumechoka. Mheshimiwa Rais, wewe vipengele vyote vya tawala ya nchi hii viko chini yako. Hebu pita kwenye hizi sehemu, waambie vijana wako wasafishe. Waamuzi ndo kilio. Kuna siku kwenye viwanja itatokea gharika. Mimi nakwambia, akili yangu mimi na akili ya mtu mwingine tofauti. Kama watu waling'oa viti, kuna siku watashuka majukwani, wataingia uwanjani. Mimi wallahi nakwambia, kwa hali ile tena, jana Chamazi pale tena watu wa Simba tu tulikuwa tumetulizana, yaani sinyenge moja ukienda kuruka huko ndani, basi mapema tu, kuna siku atatokea maafa. Mheshimiwa Rais, jeshi lako linafanya kazi kwa kugomboa nchi ya Tanzania. Mwamuzi mmoja tu asifanye amani ya nchi yako ije ivunjike. Hii hali wanaoitengeneza hali mbaya mno, wanatujengea mazingira magumu mno. Kuna wakati watu watashindwa. Leo wazee wangu wamesema, mimi sijataka kusema kutokana na wazee walivyosema, mimi nimeguswa. Naongea kwa upande wa vijana, na uhakika vijana wanaopenda mpira sio machawa na makunguni wanaotaka hela kuchukua kwa mabosi, wanayezungumzia mpira, vijana wanaozungumzia mpira. Hili la waamuzi, ifikie wakati waamuzi tuwaadabishe, kwa sababu wanashindwa kutafsiri sheria kwa makusudi. Leo sio jambo jema vijana tutengeneze kundi twende nyumbani kwa Arajiga. Arajiga tutamwadhibu yeye, lakini Arajiga tutakapomwadhibu familia yake itateseka, watoto hawataenda shule, familia yake itapata shida, labda mama yake anamtegemea yeye, familia zingine watu wengine tutawatesa. Lakini kwa nini na yeye anatutesa? Jana penalti ulokataa, saa ingine kuna mtu ana ugonjwa wa moyo kastuka kafa. Haya, wewe utamlipa uhai wake? Tunaomba TFF lichukulieni hatua hili, na tunaomba bodi ya masaa 190, sio masaa 72, kwa sababu mpaka wakae watengeneze mipango kwanza, waende huku wazunguke, ili mipango ingie, ili adhabu itoke. Wakati ukifika, toeni adhabu za wale watu na mwamuzi kumshusha. Nimeona kakaangu Osman kasema kumfungia mwamuzi hiyo sio dawa. Mimi naona ukimfungia au ukimshusha, kwa sababu kila mechi posho 300,000, ukimfungia msimu mmoja labda akachezesha mechi tano, kapewa milioni 10, hata ukimfungia miaka 2 ana hasara. Huyo wa kumfuta. Bora tuwe na waamuzi ambao hawana beji ya FIFA kwenye nchi hii kuliko kuwa na waamuzi ambao wana maakili ya mawatermelon. Sie kwetu tunaita matikiti maji. Waamuzi wetu akili zao kama matikiti maji, watermelon kizungu. Yaani unaliona kubwa ndani, ukilikata yalla. Na ndio akili zao, kwa sababu kama mwamuzi unajua sheria 17 umesomea, umeenda kabisa mwenyewe mkanda nje, umeulamba, umekaa na peni, baadaye unaona lile kosa unaenda kuliacha. We tikiti maji. Waamuzi wote wanaopitisha sheria ya mpira nchi hii matikiti maji au ma watermelon wote. Na mtu anakikasirika katika hili akasirika.
Lakini tumechoka, tumechoka, tumechoka. Haiwezekani kilio kila siku, waamuzi, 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 waamuzi nani? Watu wametia hela katika mpira jamani. Leo Ghalib Saidi, leo Mohamed Dewji, leo tunamwona Azam. Jana sisi tumelazimishwa kwenda Chamazi. Na hii mipango inaanzia huku chini. Leo mechi zetu na nani Azam zote. Azam anapangiwa wapeleke Simba wapi kutokana na watu wametega mabomu. Azam si ndo katupeleka Mwanza. Huyo Azam katupeleka Zanzibar. Azam katulazimisha kwenda Chamazi. Ushakusikia yule nyuma mwiko sijui mwiko nyuma kasha kupelekwa sehemu hizo na Azam. Lakini watu wanapanga mipango nje. Jana wallahi kama kuna Watanzania waliona mechi imeanza baada ya dakika 7 au 8. Kuna mtu wa Azam kwenye benchi kachukua pampu, anazunguka uwanja mzima anajaza mipira upepo. Vitu vya ovyo, vitu vya ovyo. Sheria iko wapi? Yaani mtu katoka huko nje tena kwenye benchi la Azam na pampu, kachukua mpira wa kwanza kajaza, kaenda nyuma goli kajaza, kaenda kazunguka uwanja mzima akavaa jezi ya Azam. Ukiuliza ule uwanja wa kwao, wanaharibu mpira na hivyo wanavyovifanya, na ndio vinakuja mpaka kwa waamuzi, kwa sababu wanawachezesha kwa maelekezo. Mimi la kwangu hilo, lakini sijazungumza kwa niaba ya wazee, mimi nimezungumza kwa niaba ya vijana. Hii shughuli mimi leo nimeingilia tu. Shughuli sio yangu. Mimi umri wangu mimi wala sio babu. Ndio kwanza miaka 16, mwakani 17. Kwa hiyo ndugu zangu wale wanaopenda mpira wote tukemee hili. Uwe Yanga, uwe Mtibwa, uwe nani. Nimezungumzia mpaka penalty waloni mwa Azam dhidi ya Nasoro Mwinchui, na mpaka leo kimya na Mwinchui natoka tunyuma sisi goli. Jana Arajiga anaenda kukataa penalty mbili clear kabisa, na pamoja na waamuzi wake wa pembeni. Ifikie wakati vyombo vya kusimamia michezo, Mheshimiwa Makonda, tunajua kazi yako unaifanya na tunajua wewe mzee wa kunyooka. Tunaomba kuna sekta zingine wewe hazikuhusu, lakini wewe na ndo baba wa michezo yote Tanzania. Tunaomba nenda kakae na hizi kamati. Waamuzi hawakosei, wanafanya makusudi, wanajua tafsiri za sheria 17 na wanajua kanuni walizojiwekea. Kinachowaponza bahasha ya kaki. Nashukuru sana.